Naitwa Raymond Mndolwa, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tuko eneo la Bunge, tumeweka maonyesho kwenye eneo hili hapa ili kuweza kutoa elimu kwa waheshimiwa wabunge na wale wote ambao wanatembelea kipindi hiki cha Bunge. Tumekuja kushiriki kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo ambapo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni sehemu ya Wizara ya Kilimo. Tunashukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, DktSamiaSuluhuHassan, ambaye safari hii ametupa tena bajeti zaidi ambayo alitupa mwaka jana. Ya mwaka huu tumepata zaidi ya bilioni 410. Kwa ukiangalia kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tunapata bajeti, tulianza na bilioni 366, tukaja bilioni 373 na leo hii tuko na bilioni 410. Kwa bajeti imeendelea kuongezeka ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kuleta utekelezaji wa miradi ambayo nchi inategemea iweze kutekelezwa. Kwa ukiangalia kwa miaka mitatu mfululizo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekuwa inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali. Tuna miradi mipya, tuna miradi ya ukarabati na kuna miradi ambayo tunafanyia usanifu. Miradi yote hii maana yake ni nini? Miradi yote hii maana yake ni kwamba ili tuweze kutimiza ajenda 1030 ni lazima uwekezaji huu ufanyike. Kwa tunaipongeza sana serikali kwa kubali kuweka fedha, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio tunaweza kutimia malengo yetu ya kuwa na pato la asilimia 10 katika kilimo nchini. Kwa hiyo utekelezaji unaendelea vizuri. Kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza tunatoa elimu kwa wakulima kule ambako miradi inatekelezwa na serikali. Lakini pili, tunahakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi madhubuti. Kwa hiyo tumekuwa na mainjinia ambao wanasimamia miradi hii kuhakikisha kwamba tunapata miradi hii na inakuwa ni endelevu. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba tunawasimamia wakandarasi waende kutumia fedha za serikali na kuhakikisha kwamba miradi ni bora na miradi ambayo itakaa zaidi ya miaka 20, miaka 30. Kwa hiyo zoezi tunaloendelea nalo ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi ambayo tumepewa na serikali unafanyika kwa ufanisi ili uwekezaji huo uwe na tija kwa Watanzania. Kwa uwekezaji huu wa serikali ya awamu ya sita, kama tutaendelea kwa utaratibu huu, basi baada ya miaka 10, 15 ijayo Tanzania itakuwa kwenye eneo la mbali kabisa katika maana ya kilimo. Kilimo kitakuwa kitu kingine kabisa, na uzalishaji wake utaongeza pato kubwa la serikali na kuhakikisha kwamba mauzo yetu nje nayo yataongezeka. Kwa hiyo kilimo kinaenda kumkomboa Mtanzania kama zoezi hili la uwekezaji kwenye eneo la umwagiliaji litaendelea. Nikwambie jambo moja, serikali mwaka huu imetuelekeza tufanye usanifu wa mabwawa zaidi ya 100. Kwa nini? Ili tuweze kuvuna maji. Kwa nini? Ili kila mkulima alime zaidi ya mara moja mara mbili katika mwaka. Hiyo ni tija kubwa sana ikitekelezwa. Na pia serikali inaboresha mpaka barabara za mashambani ili mkulima akitoa mazao yake yaweze kufika sokoni. Lakini sio hivyo tu, serikali inajenga maghala ili kuweza kufanya nini? Kuweza kuhifadhi mazao. Kwa hiyo uwekezaji unaofanyika na serikali ya awamu ya sita ni uwekezaji ambao utaleta tija kwa nchi, ni uwekezaji ambao utabadilisha maisha ya Mtanzania, ni uwekezaji ambao unaenda kumgusa kila mwananchi. Tunachimba visima kwenye halmashauri, tunaenda kununua mitambo kuchimba visima, tunawawekea pampu, tunawekea miundombinu ya umwagiliaji kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya nini? Wanaweza kulima kwa mwaka mzima.